Kubwa kuliko yote ndio matarajio ya wengi kuona Simba na Yanga wanakutana fainali. Luis Miquissone ni mbonge la mchezaji, hichi anachokifanya ni kitu cha kawaida hichi sikioni kwa Onana kwenye kufananishwa na Cristiano Ronaldo.
Sasa kitu kwake. Karibu mtazamaji wa Value of Sports, channel ambayo inakupa nafasi ya kufahamu vitu kadha wa kadha vya kimichezo ambavyo ulikuwa uvifahamu, lakini kikubwa zaidi niko na mchambuzi kocha Lukinja Tigana ambaye niko naye hapa kuweza kuzungumza mengi ya kimichezo. Utakuwa unafahamu kuhusiana na Mapinduzi Cup inaendelea huko. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea huko ambayo tutaenda kuangalia kiuchambuzi zaidi. Atatupitisha kuhusiana na vikosi na timu ambayo tunaona kabisa inaweza kabeba kombe la Mapinduzi. Na kombe la Mapinduzi kama limechangamka sana kwa kipindi hiki tofauti na vipindi ambavyo vimepita. Kocha Lukinja Tigana, tukizungumzia Mapinduzi Cup mpaka dakika hii, toka uanze kuifahamu ubora wake ambao unaona sasa hivi ukifananisha na Mapinduzi zilizopita, hii unatofautisha vipi?
Naam. Yes, hii na vitu vinatofautiana. Fighting spirit ya timu ndo mwongozo mkuu. Watu wanapambana kwa sababu zawadi iliyowekwa ndio kubwa kuliko yote kwa mara ya kwanza ndani ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo morali ya wachezaji it's obvious itakuwa iko juu, na inawezekana pia timu as a team zimekubaliana kwamba huenda kwamba nusu labda ya kama mnatoa nafasi ya kwanza, nusu ya wachezaji, nusu ya uongozi kwa ajili ya kusaidia kwenye management na mahitaji mengine ya kitimu. Kwa hiyo morali ya wachezaji it's obvious itakuwa iko juu sana, ndio maana tumeona kitu hicho. Lakini pili, timu zimejiandaa kwenye mbinu na ufundi. Sasa hivi angalau unauona mpira mzuri wenye speed, wenye passes nyingi, watu wanapasiana kwenye build up moja mpaka kuanzia mara 10 kwenda juu, yani pasi ya kwanza, pili, ya tatu kuendelea. Hii inaweza kusema kwamba ime advance, lakini zuri kuliko yote ni speed ndani ya mchezo. Unajua mpira wa sasa wa dunia unahitaji speed sana, unahitaji engo, ile umbo la triangle, pembe tatu kwenye kupasiana, vitu vyote unakuta kwamba vipo pale kwenye Mapinduzi Cup Zanzibar.
Na pengine sasa tumeona, binafsi nimesikia kuhusiana na Kagere, mchezaji wa zamani wa Simba ambaye anachezea Singida Fountain Gate FC, anasema kipindi cha nyuma alikuwa anajivunja wakati mwingine akisikia mashindano ya Mapinduzi, lakini sasa hivi anasema ni mashindano ambayo yanatakiwa kupewa hadhi kutokana pia na uwanja, lakini jinsi ambavyo wanaandaliwa.
Naam. Yes, na tunavyosema wameboresha kwenye tuzo kwa maana za mshindi, lakini pia kuna areas. Huyu kama unataka kuniwekea shilingi milioni 100, unaniwekea milioni 100 kwenye facilities zipi? Kwa hiyo cha kwanza ilikuwa ni ujenzi wa facilities nzuri, marekebisho ya uwanja ule, niseme ukweli umekuwa wa kisasa sana. Nilikuwa namwambia mwenzetu moja mwaka jana, mimi na yeye tulikuwepo pale kwenye Mapinduzi Cup. Uwanja ambao tuliwatendi sisi sio huu ambao tunauona sasa. Umenielewa eh? Yes, uwanja saizi umeadvance kweli, ushindwe wewe mwenyewe. Sasa kwa nini labda Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwanza tuwapongeze kwenye nafasi hii, ilifikia kurekebisha uwanja huu kwa marekebisho makubwa kama yale, ilitaka tunachokipata pale deliverance iwe sahihi, kusiwe na excuse kwamba mimi nilipiga pasi yangu ielekee upande huu, pasi imebadilishwa uelekeo na mazingira ya uwanja. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo kila kitu kimewekwa kwenye order vizuri, na ndio maana imekuwa hivyo. Ukimzungumza Kagere kwenye pointi yake pia, kuna muda alikuwa anaweza mchezaji unaweza kujitathmini, nacheza mashindano haya kabla ya milioni 50 za mwaka jana, nyuma yake ilikuwa ni milioni 10 kama si 20.
Yeah, 10, 30 kafika huko.
Yes. Yes, ambao almost wachezaji wengi wa vilabu vikubwa kama hivi vya Simba, Yanga wanamudu kutokana na mshahara wao, bonus zao, signing on fee. Kwa hiyo akaunti yao inaweza ikawa iko vizuri, akaunti ya mchezaji moja moja. Kwa hiyo kujituma kulikuwa sio 100% kwa sababu anaweza kuhofia hii ni short tournament, tunazungumza wiki mbili, si ndivyo? Lakini nina ligi kuu ya miezi labda 10. Unajua ligi kuu inaanza mwezi wa 8 inaisha mwezi wa 5. Uki count check hapa ni miezi 10. Sasa mtu anafikiri kwamba nikaumie huku alafu nini nakipata kwenye kupambana kwangu. Kwa hiyo inawezekana kamati zilichelewa kuona au mtaji haukuwepo kwenye wakati huo, ndio maana kule nyuma kwa kuna kudemadema. Lakini sasa hivi serious, unapotaja milioni 100, mpo wangu mimi sio kwamba sijawahi kuzishika wala kuziona kwa pamoja. Naziona kwenye karatasi tu kwamba fulani ana hundi ya milioni 100 ngapi, ana milioni ngapi, ana bii ngapi, lakini physically sijawahi kuziona.
Sifuri nyingi nyingi yani.
Sasa unaambiwa hizo timu mnapata, lazima morale yenu iwe juu sana. Yeah.
Lakini ukiangalia na jinsi ambavyo vikosi vimepelekwa, Simba amepeleka kikosi karibia vyote chote, ukiachana na wale ambao wameenda timu ya taifa. Yanga amepeleka kikosi chote ukiachana na wale ambao wameenda timu ya taifa, ingawaje kuna maingizo ya vijana vijana pia. Hii unaweza ukaizungumziaje? Tumeona katika michezo mashindano yaliyopita hakukupelekwa vikosi kama vya sasa hivi, kama alikuwa amedharau mashindano, lakini sasa hivi kama thamani yake sasa inaonekana kuonekana ni mashindano ambayo sasa Mamelodi Sundowns au timu kubwa utaziona nazo zinatamani kwenda Zanzibar.
Yes, ndo ubora sasa wa mashindano unapokuja, mahitaji yanapokuja, quality of players nao ni kitu ambacho kinazingatiwa. Lakini pia sisi wengine kama mimi binafsi ni mwalimu wa soka ambaye ni muumini wa soka la vijana. Vijana wadogo wanavyopata nafasi ya kucheza Mapinduzi ni kuingia kwenye platform halisi ya ushindani. Yes, kwa sababu football inagawanyika kwenye vipindi viwili. Kuna kipindi cha miaka 4 mpaka 16. Hichi tunasema kipindi cha development ya tactic na skills za mchezaji. Lakini unapotoka 16 kwenda juu 16 plus, maana yake unaingia kwenye competitive. Sasa ukimpeleka mchezaji kwenye mashindano ukampa nafasi, mimi nafurahia sana kama kocha, kama muumini na sinoibuabua vijana. Hata kama mtoto labda hakupita mikononi mwako, lakini ana historia ya kupita mikononi mwa mwalimu wenzio akaja kufanikiwa kucheza michuano mikubwa kama ile, unaweza ukampongeza. Mimi kwa mfano nilikuwa naangalia Yanga, kuna yule Mohamed Said, sisi tumezoea kumuita mtoto mmoja
Mohamed Musa.
wa upande wa Yanga, Shombe Shombe, fullback wa kushoto, si ndivyo?
Okay, okay. Shombe Shombe, yes, yeah.
Tumezoea kumuita Solano. Nilipata kumfundisha kwenye kituo GMK.
Okay.
Yes, ambaye mwenzake Hija Shamte yuko sasa hivi alikuwa Kagera, yupo Kagera. Wakati Mecky Maxime kocha Kagera, yule alikuwa ni moja ya key player wake, kijana mdogo. Umeelewa? Sasa sisi tunaofundisha vijana, unamuona umemfundisha leo kafikia kwenye level ile, una enjoy. Una enjoy sana. Kwa hiyo bwana yes, na yes, kama kina Solano unavyoona wanapata nafasi, Yanga anacheza fullback ya kushoto, una enjoy kitu kama kile kama mwalimu, yes.
Kazi ndio ifanya imefika sehemu.
Lakini hata Simba nimeona wameintroduce wachezaji vijana, lakini vijana waliokuwa kwenye usajili wa senior team. Nimeona Hussein Kazi akipata nafasi, akina Chilunda au akina Mohamed Musa. Ni jambo zuri, hata walimu wenzangu waliowatengeneza wale wanastahili pongezi.
Ukiangalia ni kama kwa sababu hii ni dirisha dogo la usajili, inawezekana upande wa Simba na Yanga kuwapa nafasi wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi, wanataka kuondoa lawama ya kuwaacha.
Naam.
Unaionaje hiyo? Kama umekichemka kwenye Mapinduzi, maanake tukikuacha huna kusema umeonewa, ulipewa nafasi hata kuonyesha hata mashindano kama Mapinduzi.
Kwanza hiyo ni kuambia ukweli. Si sahihi kama unataka kutumia kigezo cha Mapinduzi Cup kumfanyia assessment mchezaji wako ambao uko naye mazoezini kwa miezi 6, miezi 8. Kule ndo ulikuwa umepata wasaa mzuri bila pressure yoyote kutambua uwezo wake. Michuano ina pressure pia. Kuna mwingine hakupi kitu ndani ya uwanja kwa sababu anatetemeka, hajacheza muda mrefu. Kwa kwenda kumwasesi kule sio sahihi. Niliwahi kuona msimu uliopita Young Africans walimwasesi Lazaro Kambole.
Ndio.
Walitaka kumpa platform ya michuano ile ili kujua kama yuko bora au hayuko bora. Yule alikuwa ni mchezaji wa kimataifa. Young Africans.
Na wakati wametoka South Africa.
Yes, Young Africans kwanza wenyewe wametumia zaidi ya miaka 2 kumpata akiwa kwenye form yake nyakati hizo. Sasa baadaye unaweza kuniambia kwamba unataka kutumia Mapinduzi kuangalia kipaji chako, utakuwa uko sahihi? I think it's a wrong idea. Yes, kwa hiyo na kama mwalimu umesajili dirisha kubwa, si tunaizungumza Desemba, ushakaa na mchezaji miezi 4, unajua ubora wake na udhaifu wake. Anapokuwa bora unajua sasa hivi fulani yuko kwenye form. Ukimpeleka kwenye Mapinduzi Cup alafu akanoti kwamba unamfanyia tathmini kwa kupitia mashindano haya, unamuevaluate, sio sahihi na hawezi kupa kitu.
Yeye mwenyewe hatajisikia vizuri.
Anaweza kupa kitu, na sometimes anaweza kufanya makosa mengine ndani ya uwanja ya kutokana na uoga wa jambo hilo. Yeah.
Vipi sasa kutokana na jinsi ambavyo unaona sasa mashindano yanavyoenda, unaiona timu gani ambayo pengine inaweza kwenda kuchukua Mapinduzi Cup? Kwa jinsi ambavyo mashindano yanaenda, kuna APR wapo pale, kuna Yanga, kuna Simba, Singida, Fountain Gate FC, kuna Azam, wote hakuna aliyetoka mpaka dakika tunavyoizungumza. Nani unaona karata ya kwenda kuchukua ubingwa ni nani? Na hata ukiingia fainali ni nani na nani anaweza kaingia fainali?
Yeah, cha kwanza niseme kwamba timu zote zimeonyesha mpira mzuri up to this moment. Wameshindana vizuri, wameonyesha maarifa ya mchezo, wameonyesha ubora wa mabenchi yao, kwa sababu as a coach unatathminiwa zile KPI kutokana na performance ya wachezaji.
Umenielewa eh? KPI, si ndivyo? Key indicator, key performance indicator, kutokana na timu the way ilivyocheza itatambulishwa hapa mwalimu bora yupo, hapa kuna mtu na timu bora. Up to this moment wote walioko kwenye hatua hii wamecheza vizuri kwa mtizamo wangu mimi, lakini kiujumla ninachoweza kusema ukiangalia standard ya mchezo kati ya timu zote, ukiacha waalikwa wawili, ukiacha mwalikwa kama Vitalo, ukiacha mwalikwa kama APR, hawa wanaitwa Armée Patriotique Rwandaise, alafu ukaja ukawa Jalus, bado nataka niseme kombe haliwezi kuondoka nje ya Tanzania bara.
APR. Kuna Jalusi si.
Kwa hiyo kama ni nusu fainali, kama ni fainali, yes, naona kama kuna tabaka la kiuchezaji ambalo liko advanced kwa timu za bara na quality ya players walioweka kwenye vikosi vyao.
Yaani ukiwapima unaona kama wepesi.
Na rejea kwenye hizi timu kwa kile nilichokiona, naamini kombe litabaki Tanzania bara. Kwa nani? Hapana, sitokuwa na uwezo huo wa kubashiri hivyo, lakini through technical reasons timu hizi nne za bara zimecheza mpira tofauti na washiriki wengine.
Nataka unipeleke kwenye asilimia.
Ndio.
Huwezi kutaja timu gani ambayo itaweza kushinda, lakini hebu nipe asilimia. Yanga na asilimia ngapi? Simba na asilimia ngapi? Azam na Singida, kwa sababu umesema huku sasa bara.
Sawa sawa. Swali lako zuri.
Tuanze na Yanga. Yanga na asilimia ngapi ya kuchukua ubingwa?
25.
Yanga na asilimia 25.
25. Ndio.
Simba,
25 pia.
Azam,
25 pia.
Singida
25. Jumla yake 100 hizo.
100.
Hakuna asilimia juu ya 100. Jumla yake 100.
Sawa. Na vipi ukiana sasa kwa upande ya wachezaji ambao wanashiriki kwenye mashindano ya Mapinduzi, viwango vyao unaona kabisa kumekuwa na faida kwenye improvement zao kwenye kushiriki, wale ambao walikuwa wanalalamikiwa ya Miquissone sijui nani alikuwa anapewa sijui nani afanyi chochote, Mapinduzi imesaidia nini mpaka dakika hii?
Yes, wame show up talent zao, wameonyesha ushindani, wameonyesha wanavyoweza kuzisaidia timu. Luis Miquissone alikuwa imbwi vizuri, lakini inaonekana baada ya kuscore classic goal amerudisha matumaini na watu, lakini na yule ndio Miquissone ambaye mimi ninamjua juu ya performance yake. Lakini pia unaona mtu kama Ngushi hakuwahi kutarajiwa kucheza katika kiwango bora, hakuwa kwenye kiwango bora, kupitia Mapinduzi kaamka kaweka goli mbili. Yule mtoto wa Simba Mohamed Musa kaenda kafanya assist za balaa nyingi. Wale wengi waliokuwa wanaimbwa kwa maana moja au nyingine, hawa kina Faridi tunaona wameperform, akina Hussein Kazi wameperform. Kwa hiyo nasema mashindano yamekuwa mazuri kwao, na ukiacha hawa wa bara ambao labda walikuwa wanaguswa kwa maana moja au nyingine, angalia wachezaji wa Zanzibar ambao wanawinda platform hii iwatambulishe nje ya Zanzibar. Wamekuwa na kiwango bora kwa mchezaji moja moja na kwa timu, kwa sababu kila mmoja anajituma kuangalia soko. Kwa hiyo hapa tunapata sasa faida ya mashindano kwamba kila mmoja individual amechangamka, kwa sababu kwa mchezaji wa mzawa wa Zanzibar akipata platform za bara, kwa maana kuja kucheza ligi kuu Tanzania bara, amebadili uchumi wake binafsi, amebadili uchumi wa familia, kwa sababu katika ligi yao na uendeshaji wa vilabu vya Zanzibar kuna ugumu sana wa kifedha. Unaweza kukuta mchezaji ana jina kubwa, anacheza timu kubwa, lakini pato lake halina uwiano na kile ambacho anadeliver.
Maokoto ni madogo.
Maokoto yako chini sana sana sana. Kwa hiyo wale wanalitumiaga platform hii kuweza kujituma ili kuonekana Tanzania bara. Msimu uliopita Mlandege wakati anakuwa mabingwa, wachezaji kadhaa wakina Abdul Samadi, wale Kasimu, wakina Sengutu na nani wote walipata timu bara huko kwa asilimia kubwa.
Hata Baka pia alipitia huko huko.
Yes, hata Baka, yes, umenikumbusha vyema, lakini niseme tu kwamba kwa Wazanzibari wenyewe wako serious sana na Mapinduzi, kwa maana ni platform ya wao kuonekana, na tunaposema platform ni maana kwa maana ya jukwaa la kuonekania kwingine, yani mahitaji sio ya pale, mahitaji yako eneo jingine, ila unafanyeje uyafikie, ndio lazima upate platform hiyo. Yeah.
Tumemwona Miquissone ambaye umemzungumzia, lakini pia tumemwona Onana, Willy Somba Onana. Heshima yake kimataifa na ameenda kwenye Mapinduzi pia kapiga moja goli. Unaizungumziaje kwanza ile goli ambalo amelifunga? Ukiachana na staili ambayo akiruka kama Ronaldo, lakini goli na jinsi ambavyo anacheza.
Ya mimi nisianzie kwenye goli kwa sababu nitakuwa si appreciate uwezo wake. Onana ni mmoja wa wachezaji wa Kiafrika mwenye uwezo mkubwa mzuri, na nimemwona kwenye michuano mingi mikubwa ndani Mapinduzi. Kwa hiyo hichi anachokifanya Mapinduzi ni kama anafanya marejeo, Waarabu wanasema el-fakri, unafanya marejeo ya kile ambacho umewahi kukifanya. Kitu pekee nitakachoweza kusema Onana inawezekana Amechelewa kuadapt soka la Tanzania, ndio maana alikuja akiwa na jina kubwa, matumizi yake yakawa hayapo sahihi, lakini baadaye alianza kupata nafasi chini ya Benchikha, akaonesha yeye ni mtu aina gani kwa uwezo wake, na michuano ile ina low density, intensity yake iko chini kidogo, uzito unaofanani na ligi kuu ya Tanzania bara. It is obvious kama umeenda na kitu utakionesha kitu. Yeah.
Watu wanaanza kumfananisha na Ronaldo. Binafsi ukiangalia jinsi anavyocheza, unaona angalau kuna viashiria. Hawezi kuwa Ronaldo kama Ronaldo mwenyewe, lakini ukiona unasema kweli hapa naona kuna mtu hapa kama Ronaldo. Simba endelee kumsubiria. Unaona hicho kitu?
Yeah, kwanza niseme comparison au kufananisha, kulinganisha ni kila mmoja anavyoona, lakini kiuhalisia wanatofautiana sana katika play style. Huenda wanafanana kwenye style ya kushangilia, kitu ambacho si sahihi kumuita Ronaldo kwa sababu ya style ya kushangilia tu. Hapana, kuna kazi ambayo alipaswa kufanya akawashawishi. United, Ronaldo wakati anacheza United aliamua game nyingi kwenye wakati mgumu ambao klabu inahitaji. Alikuwa anafunga magoli ya jamii zote ambao yapo, anafufua mipira iliyokufa kwenye dead ball, anakimbia flanks ya kulia, ana shoot kwa kushoto, ana shoot kwa kulia, kwenye jumping force, kwa maana kufunga kwa vichwa, hapo ndo nyumbani kwake. Sasa kitu hichi sikioni kwa Onana kwenye kufananishwa na Cristiano Ronaldo. Ronaldo ni kili kwamba ni level ya juu sana. Onana na wachezaji wengi ambao unaweza ukawafananisha nao, lakini kwa sasa nachoweza kusema kutoka kwake, inawezekana sasa ndo amezoea ligi, amezoea mazingira ya Tanzania, sasa ndo ana perform, anataka kuonesha uwezo wake.
Tulimwona Luis Miquissone baada ya kufunga goli hakutaka kushangilia, na kama kuna ujumbe fulani alikuwa anautoa ambao unaonekana kama kulikuwa na maneno yalikuwa yanaendelea hapa katikati, wamtoe kwa mkopo, alikuwa hataki sio na nini na nini, nataka kumwacha Dar es Salaam sio kawaje, akaenda Zanzibar akafunga goli.
Yeah.
Ile shangilia yake bila shaka uliielewa kama ulifuatilia mpira vizuri, ile shangilia yake ilikuwa na ujumbe gani?
Mimi nitakuambia kitu. Wakati nacheza mpira nilikuwa nafunga magoli mengi sana. Nilikuwa ni mmoja wa watu ambao ninaweza kufunga. Hakuna mcheza mpira, labda nadra sana kumkuta anaandaa ushangiliaji kwamba mimi nitashangilia hivi nikiscore. Huwa ni kitu kina become automatically akilini kwamba hapa saizi mimi nifanye hichi katika kusherehekea au kusindikiza goli langu. Lakini kwake kitu pekee kinachoweza kutafsilika alikuwa emotional. Kwa sababu sina kumbukumbu nzuri kama toka amerejea Simba amewahi kuwapa goli. Umenielewa eh? Toka amerejea hii nakumbuka ameassist sana, maybe ana goli moja. Sasa ile kiu ya kufunga ndio ilomfanya celebrate katika staili ile, lakini sidhani kama alikuwa na wajibu watu au anataka kuwaonesha watu. Ukipiga kura, acha anguko hili la sasa ambao maybe inawezekana lina madhara ya kisaikolojia kichwani kwake, ndo kutoka level ya timu kama Ahly kurejea tena alipoanzia, huenda inamtatiza akilini, ndio maana tulikuwa tupate kitu. Lakini Luis Miquissone ni mbonge la mchezaji, hichi anachokifanya ni kitu cha kawaida kwake. Mimi nimeshuhudia magoli kadha wa kadhaa ya kwake. Nimeshuhudia goli anafunga goli dhidi ya Ahly kabla hajaenda Ahly, ambayo yawezekana lilichangia kumpa safari, lakini mimi nilicheza Majimaji. Mechi yangu ya kwanza ya ligi kuu ilikuwa ni Simba dhidi ya Majimaji, siku ambayo Simba na Majimaji walikuwa wanacheza FA miaka mitatu iliyopita. Mimi nilikuwa kwenye kitengo kingine, nilikuwa naitangaza ile mechi live. Miquissone aliingia substitute yeye na Kagere katika ushindi wa bao 5. Aliasisti mara mbili na yeye akaja kuscore goli la mwisho. Lile goli la mwisho alo score yeye. Alikwenda kuchukua mpira kwenye box ya kwao wakiwa wanashambulia, akafanya counter attacking akaenda akascore. Lilikuwa classic goal. Kwa hiyo yeye ni mchezaji mzuri, magoli kwake si issue. Ila hii alikuwa amekutana na tracking ambayo ipo kwa binadamu yoyote kwenye shughuli zetu za kikazi na za maisha kiujumla.
Tukiangalia sasa kwa kumalizia, tukiangalia trending ya sasa hivi,
Yeah.
umesema kwamba timu za Kariakoo, kwa maana timu za bara ndo zitabeba ubingwa.
Ubingwa, yes.
Singida, Azam, Yanga, Simba.
Yes, bingwa yuko miongoni mwao.
Kuna namna yoyote ya kujitetea timu kati ya hizo timu isipoenda kubeba ubingwa ikasema labda ni kwenda kuwajaribu wachezaji kuona kuwapa fitness kwa sababu ligi ilikuwa imesimama, kwa nilikuwa naingiza tu watoto au vijana vijana ili nipate fitness au kuwajaribu wachezaji, sikupeka kikosi kamili au nini, akajitetea kwa namna yote kama asipobeba ubingwa.
Hapana, hana fursa ya kujitetea hivyo na atakuwa mwongo, na mtu mwongo anatakiwa achapwe bakora hadharani. Yaani hata kuwa sahihi. Ile ni mashindano, sio promotion. Umenielewa? Ile ni mashindano, unatakiwa utengeneze mziki wako vizuri ukashindane. Na vikombe vilivyoko Tanzania viko vitatu. Ipo hii Mapinduzi, ipo Azam Federation, ipo Ligi Kuu. Kuna timu zina target ya kutokutoka mikono mitupu at least katika msimu. Kwa hiyo kwa sababu hii mara nyingi tunacheza Januari, huwa tunachukulia kama ndo kikombe cha mwanzo. Japo mwanzo inakuwa ligi kuu, bahati mbaya ligi kuu inahitimishwa mwezi wa 5 mwaka unaofuata. Maana yake kwenye vikombe hichi kinakuwa kikombe cha mwanzo. Ukitia mkononi kikombe hichi, unawezekana msimu wako ukawa mzuri pia. Kwa hiyo ukiniambia ulikwenda kupromote vijana, sio mashindano ya kupromote vijana, mashindano yana milioni 100 na wiki mbili. Yanataka kushindana. Kwa hiyo wewe utakuwa umeshindwa na ushindani. Lakini cha mwisho niseme kwamba kuna kisa kimoja cha sungura alitaka kuziwania ndizi, mwishoni akasema sizitaki mbichi hizi, ziko mbali, naona nafanya kazi bila faida kujua.
Maana kuna ziko mbali.
Kwa hiyo atakayesema kwamba mimi nilipeleka kikosi cha promotion kwa promote vijana, siku concentrate na ubingwa, yeye na sungura wanakuwa mapacha. Kwa maana ya kwamba yes, unabadilika kikauli hewani. Yeah.
Neno la mwisho pengine kwa namna moja ama nyingine, tunaiona fainali hii, tunaona fainali hizi zikihusisha Yanga na Simba zikikipiga pale, au tukaona tofauti kati ya Simba na Yanga, mmoja kawemo mwingine asiwemo, au asiwemo wote.
Na kubwa kuliko yote ndio matarajio ya wengi kuona Simba na Yanga wanakutana fainali. Na mimi nilibahatika kutizama mechi ya fainali ya mwaka fulani, Simba na Yanga walikutana pale Zanzibar, mechi iliyoisha kwa penalty shootout, ambapo nafikiri Ntibanzokiza aliwafungia penalty ya mwisho Yanga. Kwa hiyo sitashangaa kuona Simba na Yanga wanakutana, na matarajio ya wengi ni kuona Simba na Yanga wanakutana kwenye hatua hiyo.
Binafsi naona
Yes, very possible kwa timu zao zinavyo perform kule.
uwanja ndo unazinduliwa mpya, unaitwa New Amaan Stadium, pengine Complex.
Ni Amani Complex. Yeah.
Hebu tuambie, unafikiri kutakuwa na yani itakuwa ni ufunguzi wa aina gani, au ufunguzi ushafanyika lakini itakuwa ni mashindano aina gani endapo kama Yanga zitakutana? Kwa sababu labda pengine utatukumbusha kama kuna historia inasema kwenye mashindano haya Yanga washakutana fainali.
Yes, mimi nikiwa mdogo mdogo niliwahi kushuhudia tena, by the time tunasikiliza radio usiku, Yanga na Simba walikutana Zanzibar kwenye haikuwa Mapinduzi by the time. Ilikuwa ni Afrika Mashariki na Kati. Lakini kwenye Mapinduzi Cup ndo nimetoa reference ya miaka 3 iliyopita wakati Yanga wanacheza na Simba, mechi iliyoenda kuisha kwa penalty.
Ndio.
Ambao Ntibanzokiza alifunga penalty ya mwisho ya Yanga. Nilikuwepo uwanjani, acha tu kusimuliwa kwamba nilikuwepo uwanjani na nika observe pale Amani Stadium ya wakati huo kabla ya hii new Amani Complex. Mwisho wa siku Yanga alitoa ubingwa, lakini in case wanakutana sasa hivi sijui nani atatoa ubingwa, lakini mechi yao kama ilivyo huwa inakuwa crucial game, inakuwa derby nzito.
Nitaka uniambie mara baada ya Simba kutoka kupasuka goli 5, alafu anakutana kwenye fainali na Yanga tena Zanzibar, itakuwa ni picha, itakuwa ni vita aina gani kati ya watani wa jadi wakikutana sasa kwenye mashindano haya?
Ya, na si kwenye mashindano haya. Kikawaida Simba na Yanga wanapokutana, yule ambao analala na kiporo cha kufungwa next game anaamini ni wakati wake wa kuequalize. Kwa hiyo ukiacha maandalizi yote ya kiufundi, maandalizi ya kisaikolojia, huwa kuna automatically morali wa kupambana kwa sababu last game walipoteza. Kwa hiyo yes, Kwa hiyo kama itatokea watakutana Simba.
Tena 5.